Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu nyote kwa jina la Bwana. Napenda kuwakaribisha katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Na nafikiri leo tunaanza rasmi somo la Kristo na Kanisa au huduma. Leo tunaanza rasmi mfululizo wa somo la Kristo na Kanisa au huduma, na leo ni sehemu ya kwanza. Nikukumbushe tu somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church iloko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tuanze na mfululizo wa somo la Kristo na Kanisa au huduma, sehemu ya kwanza. Tuanze na kifungu kutoka kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Neno Bwana wetu katika mstari wa 15 limetafsiriwa kutoka lugha ya Kiyunani Kurios, Kurios, K-U-R-I-O-S, ikiwa na maana ya mtawala, mwenye mamlaka, anayemiliki watumwa au mwenye nguvu ya kuamua. Kurios anakuwa na eneo la utawala pamoja na watu anaowatawala. Neno jingine kutoka katika maandiko tuliyoanza nayo ni neno wokovu. Neno wokovu ni neno la Kiyunani soteria. Soteria, S-O-T-E-R-I-A, lenye maana ya kuondolewa kwenye hali ya hatari na kuwekwa sehemu salama. Ili uwepo wokovu ni lazima awepo Mwokozi ambaye Kiyunani ni soter, soter, S-O-T-E-R. Sasa wokovu ni kazi ya Mwokozi pekee. Hakuna wokovu pasipo Mwokozi. Luka sura ya 2 mstari wa 11. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo wokovu ni kazi ya Mwokozi pekee, hakuna wokovu pasipo Mwokozi. Haya maneno Mwokozi, Kristo Bwana au Soter, Christos na Kurios yanamaanisha kuwa huyu Mwokozi au Soter anaokoa kwa kujitoa yeye mwenyewe ili atawale. Mwokozi anatawala katika eneo alilokomboa. Kwa hiyo ukisoma waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sasa Bwana au mtawala au mwenye mamlaka au anayemiliki watumwa Na Mwokozi au Soteri, yani amri jeshi mkuu wa wokovu wetu, ndo anayezungumziwa hapo. Lakini pia waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 2. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 2, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi aliyetolewa na mitume wenu. Mwamini ndio eneo la utawala wa Kristo. Kristo haishi tofauti na eneo alilokomboa. Kwa hiyo mwamini ndio eneo la utawala la huyu Mwokozi. Yohana 14 mstari wa 20 mpaka 23. Mwamini ni eneo ambalo yule Mwokozi ndio anaishi au anatawala. Kwa hiyo Kristo haishi eneo tofauti na eneo alilokomboa. Yaani Kristo anaishi ndani ya mwamini. Yohana 14:20 mpaka 23. Yohana 14:20 mpaka 23, Yesu mwenyewe anasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu akajibu akaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Wokovu wa Kristo ni ili apate sehemu atakayokaa na kumiliki au kuitawala. Kristo ndani ya mwamini ni ufalme wa Mungu ndani ya mwamini. Kristo ndani ya mwamini ni ufalme wa Mungu ndani ya mwamini. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Tunarudia kifungu chetu sasa. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni uokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Katika mfululizo wa somo hili tutaangalia hekima ya Paulo kuhusu somo la wokovu. Neno hekima ni neno Sofia Kiyunani. Neno hekima ni neno Sofia Kiyunani, Sophia, likiwa na maana ya maarifa au ujuzi, intelligence au skillfulness, maarifa au ujuzi. Paulo alikuwa na maarifa ya kipekee kuhusu kazi ya msalaba kiasi kwamba watu wasio na maarifa hawawezi kuelewa nyaraka zake, kitu kinachopelekea wanazipotosha au wanazipotoa. Sasa tuangalie hekima ya Paulo katika swala la wokovu. Tuangalie hekima ya Paulo katika swala la wokovu. Warumi sura 16 mstari wa 25 mpaka 26. Warumi sura 16 mstari wa 25 mpaka 26. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Hapo utaona kwamba Paulo anasema sawasawa na injili yake. Injili ya Paulo ni nini? Hii ndiyo hekima ya Paulo katika swala la wokovu. Tuangalie hiyo mistari hapo juu. Warumi 16 mstari wa 25. Tuangalie Warumi 16 mstari wa 25. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Kuhubiriwa ni neno la Kiyunani kerugma, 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 ambalo lina maana ya ujumbe wenyewe, kile kilichosemwa, au Kiingereza message itself, content au what was said, ujumbe wenyewe au kile kilichosemwa. Baadhi ya maneno ambayo neno kerugma limetumika ni maeneo yafuatayo. Mathayo sura ya 12 mstari wa 41. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki na watahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Mahubiri ya Yona ni kerugma, yaani ujumbe wa Yona, kile Yona alisema.
Lakini pia Marko sura ya 16 mstari wa 20. Marko 16 mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Wakahubiri ni neno kerugma, yani ujumbe. Kerugma inamaanisha maneno, matendo, matukio, ni mjumuisho wa kila kitu kinachounda ujumbe. Kerugma ni kuelezea au kufasiri, au tunaweza tukasema interpretation au translation. Kerugma ni ujumbe unaoelezea jambo maalum, yani specific message. Nafikiri hapo tutakuwa tunaenda sawa. Tuangalie Wakorinto wa kwanza sasa, sura ya kwanza mstari wa 21. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Wokovu upo katika upuuzi wa lile neno tunalohubiri. Neno linalookoa ni ujumbe maalum wa kazi ya msalaba. Si kila mahubiri yanaokoa. Injili ya Paulo ni ujumbe maalum kuhusu kile Kristo amefanya. Ujumbe wa Paulo ni kerugma. Ujumbe wa Paulo au kerugma ni Yesu Kristo. Yaani ujumbe wa Paulo ni ujumbe maalum kuhusu kile Kristo amefanya. Kwa hiyo unaweza ukasema ujumbe wa Paulo ni Yesu Kristo. Ndio hapo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 Paulo anasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Warumi 16:25. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Neno ufunuo ni neno la Kiyunani apokalupsis. Apokalupsis lenye maana ya kuweka kitu uchi au kuacha kitu wazi au kudhihirika au kuifunua kweli au kufanya kitu kijulikane. Tuangalie maeneo ambayo neno apokalupsis limetumika ambalo ni ufunuo. Luka sura ya 2 mstari wa 32. Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Neno mwangaza ni neno apokalupsis. Apokalupsis sio kitu kipya, bali ni kitu ambacho kilichokuwepo lakini hakikujulikana. Sasa kinafanywa kijulikane. Yaani neno linalofunuliwa au ufunuo, ufunuo sio kitu kipya. Ufunuo ni kitu ambacho kilikuwepo, sema kilikuwa hakijulikani, sasa kinafanywa kijulikane. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kudhihirishwa kwa Kristo ni tutakapovaa miili ya roho. Neno siri linatokana na neno la Kiyunani musterion. Musterioni. Musterioni ni kile kinachohitaji kuelezewa au kutafsiriwa. Sio kwamba hakipo, kipo, ila kinahitaji kuelezewa au kutafsiriwa. Mathayo sura ya 13 mstari wa 11. Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbingu, bali wao hawakujaliwa. Yesu akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Neno siri ni neno musterioni, na musterioni ni kile kinachohitaji kuelezewa au kutafsiriwa. Musterioni ni kitu kilichoandikwa kwa lugha ya picha ambacho lazima kielezewe ili kupata maana halisi. Sasa Warumi sura ya 11 mstari wa 25, Warumi sura ya 11 mstari wa 25, Paulo anasema, kwa maana ndugu zangu sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uasili. Kwa maana ndugu zangu sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, kwa maana kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uasili. Neno jingine ni iliyositirika tangu zamani za milele, ni neno la Kiyunani sigao, lenye maana ya iliyokaa kimya au isiyo na sauti.
Mfano wa sehemu ambazo neno sigao limetumika, maeneo ambayo neno sigao limetumika ni Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 28. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 28. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Neno anyamaze ndio hilo neno sigao. Kunyamaza hapa sio kukaa kimya kabisa, kwa sababu huyu mtu anaendelea kusema na nafsi yake na Mungu. Hayo sigao ni isiyo na sauti. Warumi sura ya 16 mstari wa 25. Warumi sura ya 16 mstari wa 25. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Tumetafasiri hapo maneno katika mstari huo, tumesha yatafasiri maana yake kutoka katika lugha ya asili. Mstari wa 26 sasa. Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Paulo kwa hekima aliyopewa aliweza kuchukua maandiko ya manabii wa Agano la Kale na kuyapa tafsiri katika Kristo Yesu. Nabii za Agano la Kale zinakuwa zimeandikwa kama siri, yeye alizitafsiri katika utimilifu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Paulo hakuhubiri kitu kipya, bali ni tafsiri ya Agano la Kale katika Kristo. Nabii zilizokuwa zimekaa kimya zilipata sauti kupitia Paulo. Tuone mfano wa namna Paulo alivyotafsiri maandiko ya Agano la Kale. Tuanze na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haya maandiko ni siri au musterioni ambayo yamepewa sauti na Paulo katika nyaraka zake. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6 ndio Paulo anaitafasiri Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Tupasome hapo Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wake kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Mwandishi wa Mwanzo wakati anaandika alikuwa anaandika kuhusu wokovu ulio katika Kristo Yesu. Nuru ni Kristo na giza ni ndani ya mioyo ya watu wasioamini. Watu hawa wakiamini, nuru ya Kristo inawazukia ndani yao, wanakuwa nuru, giza linaondoka. Nafikiri hapo umeona jinsi Paulo alivyotafsiri maandiko ya Agano la Kale. Lakini pia tuangalie mfano mwingine sasa. Tuangalie mfano mwingine hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 18, tutaruka mstari wa 21 mpaka 24. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 18, tutaruka mstari wa 21 mpaka 24. Tuone hapo Paulo alitafsiri vipi. Mwanzo sura ya pili 18, 21 hadi 24. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hili andiko pia ni siri, yani linahitaji tafasiri. Sasa angalia Paulo jinsi alivyoitafasiri andiko hilo. Angalia Paulo alivyotafasiri kifungu hicho. Amekitafasiri katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 hadi wa 33. Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 hadi 33. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. 32. Siri hiyo ni kubwa, Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu apendaye mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Lakini point kabisa ipo kwenye mstari wa 31 hadi 32. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hiyo ni siri kutoka mwanzo. Paulo anaitafasiri hivi: siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo muunganiko huo ambao umeandikwa na Musa kule mwanzo ni muunganiko wa Kristo na kanisa. Yaani unaelewa kabisa kwamba Adamu hakuwa anazungumzia nani, Musa hakuwa anazungumzia habari za ndoa. Musa alikuwa anazungumzia muunganiko kati ya Kristo na kanisa. Paulo anatafsiri andiko hilo kama Kristo na kanisa. Mwandishi wa kitabu cha Mwanzo hakuwa anaandika kuhusu ndoa, hapana. Alikuwa anaandika kuhusu wokovu ulio katika Kristo Yesu. Nafikiri tutakuja tuendelee katika sehemu ya pili ya somo hili la Kristo na kanisa au huduma. Somo hili la Kristo na kanisa au huduma limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane sehemu ya pili ya somo hili la Kristo na kanisa au huduma. Uwe na siku njema.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.